Hello mwanazulia jekundu au red carpet, na kutakia heri ya mwaka mpya popote ulipo, tukiwa na matumaini kwamba mwaka wa 2022 una mema mazuri ya kutarajia. Jina langu Harrison Kamau, na kama kawaida kwa stori za kuaminika kuhusiana na movie, muziki, televisheni pamoja na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Basi kama kawaida yetu, tuanze kwa kuangalia habari kubwa zaidi zilizotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii.
With us from 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year!
Kila mwaka inapokaribia saa 6 za usiku Disemba 31, macho yote huelekezwa kwenye taa na shamra shamra kwenye jengo la Times Square mjini New York. Matarajio huwa makubwa kwenye eneo hilo lililo katikati mwa mji, na umekuwa ni utamaduni wa ulimwengu kila mkesha wa mwaka mpya. Mpira maarufu unaojulikana kama New Year's Eve Ball hushuka pole pole kutoka juu ya One Times Square, na watu wanaangalia Times Square nchi nzima na kote dunia wanaungana kwa pamoja kuuaga mwaka unaomalizika na kuonyesha furaha kubwa na matumaini wakati wa kukaribisha mwaka ulio mbele yao. Hata hivyo, mwaka huu ukiwa wa pili mfululizo, hafla ya kukaribisha mwaka kwenye jengo la Times Square itahudhuriwa na watu wachache tu kutokana na janga la corona, wakati waandaji wakiwashawishi watu kutazama kwa njia ya televisheni au kwenye mitandao. Kabla ya janga la corona, takriban watu 60,000 walikuwa wakihudhuria sherehe hizo, lakini sasa ni watu 15,000 pekee wanaohudhuria. Ripoti kutoka utawala wa kundi la muziki lenye wanachama 7 la Korea Kusini la BTS inasema kwamba watatu miongoni mwao wamegundulika na virusi vya corona mara baada ya kurejea nchini kutoka nchi za nje. Wawili kati yao, RM na Jin, waligundulika na virusi vya COVID-19 Jumamosi jioni, kwa mujibu wa utawala wa Big Hit Music unaoliongoza kundi hilo. Mwenzao Suga anasemekana kugundulika na virusi siku ya Ijumaa. Wote watatu walipata chanjo mwezi Agasti, taarifa imeongeza. Wanachama wengine wa BTS ni J-Hope, Jungkook na V na Jimin. Kwa mujibu wa utawala wa kundi hilo, RM hakuonyesha dalili za ugonjwa, wakati Jin akionyesha dalili kidogo tu ikiwa pamoja na homa, na hivi sasa anapatiwa matibabu nyumbani. Tangu kuanza mara ya kwanza mwaka wa 2013, BTS imepata umaarufu wa kimataifa kwa muziki wake na wanaharakati ambao unajumuisha kutoa hotuba kwenye Umoja wa Mataifa mjini New York na kupinga hadharani ubaguzi dhidi ya watu kutoka Asia. BTS iliongoza kwenye orodha ya Billboard ya Hot 100 mara tatu mwaka wa 2020, wakati pia ikiteuliwa kwenye tuzo za muziki kama vile Billboard na MTV. Na inaonekana kwamba bahati njema imeendelea kumwandama Peter Parker wakati wa wikendi ya sikukuu kutokana na movie ya Spider-Man No Way Home, licha ya ushindani mkubwa kutoka kwa movie mpya Matrix na Sing pamoja na janga la virusi vya Omicron. Movie hiyo imebaki kwenye nafasi ya juu wakati ikijipatia dola milioni 81.5 katika wikendi ya Krismasi, ikiwa imeshuka kwa asilimia 69 ikilinganishwa na wikendi iliyoitangulia. Movie hiyo ndani ya siku 12 tangu kuzinduliwa kwake tayari imejizolea dola bilioni 1.05 ikiongoza katika kipindi hiki cha janga. Movie ya Universal ya Sing 2 imeshika nafasi ya pili ikijipatia takriban dola 23 milioni, wakati ile ya Warner Brothers ya The Matrix Resurrections ikishikilia nafasi ya tatu kwa dola milioni 12. Ya nne ni ile ya Disney na 20th Century ya The Kingsman. Movie ya Thomas Anderson ya Licorice Pizza ilipanua uwigo wake wakati wa Krismasi baada ya kuwepo kwa mwezi mmoja, ikiongeza milioni 2.3 na kufikisha jumla ya dola milioni 3.7 tangu kuzinduliwa kwake. Basi wakati tukikaribisha mwaka mpya, ni vyema kuangalia mahusiano miongoni mwa macelebrity mashuhuri ndani ya mwaka wa 2021. Kuna wale waliochumbiana, kuoana au hata kutengana. Hebu basi tutazame baadhi yao.
Mwanzoni mwa mwaka tangazo lilitolewa kwamba mcheza filamu Zoe Kravitz alikuwa amedai talaka kutoka kwa mume wake waliyekaa naye kwa miezi 18. Huyu ni Karl Glusman. Mwezi Februari, Kim Kardashian kwa upande wake pia alidai talaka kutoka kwa mumewe Kanye West ambaye sasa anafahamika kama Ye baada ya takriban miaka 7 ya ndoa. Hatua hiyo ilikuja baada ya muda mrefu wa tetesi kwamba ndoa yao ilikuwa ikiyumba. Kardashian alioana na West Mei mwaka 2014, wana watoto 4 kwenye ndoa yao.
Wakati haya yakijiri, dada yake Kim, Kourtney Kardashian, na mpenzi wake Blink 182 drama Travis Barker walitangaza kuchumbiana mwaka huu. Wawili hao basi wamekuwa marafiki kwa muda mrefu wakati wakiunganisha familia zao kirafiki. Mwezi Mei, Ariana Grande aliolewa na mfanya biashara Dalton Gomez kwenye nyumba yao iliyoko Montecito, California. Grande na Gomez walianza urafiki wao mwanzoni mwa mwaka na kisha kutangaza kuchumbiana. Jaji wa kipindi cha The Voices Blake Shelton na mwanamuziki Gwen Stefani walifunga ndoa yao mwezi Julai, wakati Stefani akithibitisha taarifa hizo kwenye Instagram kwa kuandika kwamba ndoto imetimia. Mwigizaji, mwandishi na pia produsa wa filamu Issa Rae aliolewa na mpenzi wake wa muda mrefu Louis Diame kwenye sherehe ya faragha iliyofanyika nchini Ufaransa. Jennifer Lopez na Ben Affleck mwezi Juni walionekana kwenye picha wakipeana busu, suala ambalo lilithibitisha uvumi kwamba walikuwa wamefufua tena mapenzi yao yaliyokuwa yametawala vyombo vya habari miaka 17 iliyopita. Wawili hao ambao walifahamika kama Bennifer walichangamsha mashabiki wao baada ya kuonekana pamoja kwenye tamasha la filamu la Venice mwezi Septemba, hatua iliyothibitisha kurudiana kwao. Ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa kwa mwanamuziki Britney Spears baada ya kurejeshewa udhibiti wa mali zake na mahakama hapo mwezi Novemba baada ya mali hizo kuwa chini ya baba yake kwa miaka 13. Nyota huyo pia ametangaza kuchumbiana na mpenzi wake wa muda mrefu Sam Asghari.
Sasa tukiondoka kwenye maswala ya wachumba, hebu tujitose kwenye fani ya muziki ambapo licha ya kuahirishwa kwa show nyingi kutokana na janga la corona, mwaka wa 2021 ulionekana kuwa mzuri kwa miziki ya Africa na hasa ule wa Nigeria, pale wanamuziki kadhaa wa Kiafrika walipopata umaarufu mkubwa wa kimataifa. VOA ilizungumza na Adu Maikori ambaye ni mmiliki wa kampuni moja ya muziki, na hapa anaeleza mambo yalivyokuwa kwa muziki wa Kiafrika.
Looking at the huge,
Kwa kuangalia muziki wa Kiafrika, anaweza kusema kwamba mwaka huu umekuwa wa kihistoria kwenye jukwaa la kimataifa. Tulikuwa na ngoma kadhaa zilizotia fora sana.
probably the biggest year of
Tulishuhudia Wizkid akifanya show zilizokuwa zimejaa kote ulimwenguni.
African music.
Nyota huyo alifanya tour ya kweli ya kimuziki.
We had some
Alitembelea takribani majimbo 11 hapa Marekani pamoja na Canada. Baada ya hapo alifanya show za kufana sana mjini London. Mbali na hayo, wimbo wa Essence ulivuma sana hapa Marekani wakati ukituletea Tems ambaye ni mwanamuziki wa ajabu aliyehitaji kuwa na nafasi kwenye jukwaa. Wimbo wa Essence mara moja ulimletea umaarufu wa kimataifa wakati mashabiki wakitamani kumfahamu zaidi.
Probably Tems on the stage in the US, Canada, did a couple of states. Went to London and did a back-to-back 3 days at the O2, sold out consecutively. That is huge.
Mwaka wa 2021 pia umeshuhudia mtindo wa muziki wa mapiano ukivuma sana na sio tu Afrika Kusini mbali ulimwengu kwa ujumla. Maikori ambaye kampuni yake ilimgundua CK anasema kwamba muziki wa Kiafrika umeanza kutawala kwenye jukwaa la kimataifa.
We saw the rise of Amapiano music,
Tumeshuhudia kuongezeka kwa umaarufu wa mziki wa mapiano ambao sasa umekuwa kama vuguvugu. Tumeshuhudia CK ambaye ni mmoja wetu akivuma sana kupitia wimbo ulioandikwa karibu mwaka mmoja uliopita kupitia TikTok. Umaarufu wa mziki wake pia ulitawala kwenye majukwaa ya kimataifa kama vile Spotify, Apple na hata Amazon. Nafikiri tumeshuhudia ulimwengu ambao umeanza kukumbatia muziki wa Africa, sio tu kama mziki bali mziki wenye hadhi kamili ya kimataifa.
biggest breakout world song on artist on all the platforms, Spotify, on Apple, and even on Amazon as well. So I think what we've seen is that the world has actually begun to feel the presence of African music, not as a world music sound anymore, but as a proper global.
Ni vigumu kutabiri mambo yatakavyokuwa kimziki mwaka wa 2022 ikizingatiwa kwamba janga la corona lingalipo. Lakini matumaini yetu ni kwamba hata kama ni kupitia kwenye majukwaa ya kimitandao ya kimataifa, muziki wa Africa utaendelea kushamiri. Baada ya mkasa kwenye tamasha la muziki la Travis Scott la Astroworld mjini Houston, Texas mwanzoni mwa Novemba, hali ya wasiwasi imetanda kuhusiana na usalama wa show za aina hiyo ambazo kwa muda mrefu hazikufanyika kutokana na janga la corona. Basi kutokana na hali hiyo, tulipata fursa ya kuzungumza na mwanamuziki maarufu kutoka Senegal, ADH, akieleza mtazamo wake kuhusiana na live show katika siku za nyuma.
ADH ambaye ni maarufu kwa kuchanganya miondoko ya Kiafrika na ile ya hip hop ili kutengeneza Afropop, anasema kwamba show za moja kwa moja zimeathiriwa sana na janga la corona.
Anasema kwamba ingawa baadhi ya mapromota pamoja na wasanii wana hamasa ya kurejea kwenye jukwaa, kuna umuhimu wa kuchukua muda kwa kuwa mambo huenda yakawa tofauti baada ya janga.
I feel like Astroworld is a perfect case of
Nahisi kama Astroworld ni mfano mwema kwa kuwa tumebaki nyumbani kwa muda mrefu na sasa kumetokea sherehe ambayo haijapangika vizuri.
being locked in for too long, and then there's something to do, and
Suala la tamaa ya fedha kwa hakika lipo kwa upande wa waandaaji.
there's no thought behind it.
Kuna uwezekano wa kupata faida kubwa baada ya muda mrefu.
Obviously, money makers are hungry.
Wakati mwingine huenda mipango ikafanyika kwa haraka. Unapofikiria swala la kuleta takribani watu 50,000 pamoja, kuna wasiwasi wa kiusalama.
They see a lot of opportunity bringing some big venues out for such a long time.
Linaonekana kuwa jambo zuri baada ya watu kubaki nyumbani kwa muda mrefu, lakini swala kuu ni je, usalama umehakikishiwa?
You talk about, being able to provide jobs for other people having events like this. So it's like a big, you know, it's a big deal, and sometimes it could be rushed. And when you have like 50,000 people, it's like how well
Takriban watu 10 walikufa huku mamia wengine wakijeruhiwa kufuatia mkanyagano wakati wa show hiyo ya Travis Scott. Kufuatia tukio hilo, zaidi ya kesi 100 zimewasilishwa mahakamani na waathirika, wakati uchunguzi bado unaendelea.
there's probably going to be a lot more structure
Nafikiri kutakuwa na mipangilio zaidi kama kuondolewa kwa baadhi ya vizingiti visivyo na umuhimu, lakini nafikiri iwapo hakuna mkasa uliowahi kutokea kwenye show zako hapo nyuma, huenda usichukue tahadhari zaidi, mradi wanaohudhuria wapo sawa.
unnecessary checkpoints and certain things. It's going to be, it's never happened I've ever seen a lot of the you as far as concept, you know,
Hata hivyo, ni vyema kuzingatia aina ya bendi au muziki unaochezwa. Ni lazima ufahamu aina ya show unayohudhuria. Kile ambacho sikubaliani nacho ni kusikia watu wakisema kwamba show ya Scott ilikuwa na watoto wengi, na kwa bahati mbaya mmoja mwenye umri wa miaka 9 alipoteza maisha yake. Mungu amrehemu pamoja na familia zilizoathirika.
promoters and the people organizing these things, you got to know who you're going to watch. You know what I'm saying? Like, if you know the style of music you're going to watch creates a certain
Kwa sasa ADH anaendelea na maandalizi ya albamu yake mpya pamoja na show za moja kwa moja, akitumai kwamba ataweza kuwasilisha ujumbe wa umoja na upendo.
Na kifo cha designer wa Marekani mwenye asili ya Africa Virgil Abloh hapo Novemba kwa hakika kiliutikisa ulimwengu na hasa wale walioko kwenye fani ya fasheni. Abloh ambaye alikuwa director wa sanaa kwenye kampuni ya fasheni ya Louis Vuitton alikufa akiwa na umri wa miaka 41 baada ya kukabiliana na saratani kwa miaka kadhaa. Abloh wakati akiwa director wa kwanza kabisa wa ubunifu kwenye kampuni hiyo, kwa mara ya kwanza alihakikisha kwamba alizindua mavazi kama vile hoodie na sneakers kwenye majukwaa ya fasheni ya kimataifa. Abloh wakati akiwa kwenye kampuni ya Louis Vuitton aliangazia masuala ya mazingira pamoja na kijamii kabla ya kifo chake. Abloh alitangaza mpango wake wa kushirikiana na kampuni hiyo katika kufungua nafasi kwa watu tofauti kuelekea usawa hadi kwenye sekta ya fasheni.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Basi kufikia hapo ndio tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Basi jina langu Harrison Kamau nikikutakia mwaka mpya wa 2022 wenye fanaka na mafanikio tunapotazamia show zaidi za burudani kutoka kote ulimwenguni. Kwa heri ya kuonana.